Rais wa Nage, Mheshimiwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya vijana, namwona na Mheshimiwa mwakilishi kupitia tiketi ya vijana pamoja na viongozi wote, meya na wengine. Salamu alaikum. Mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu kama alivyosema rais, mimi nishawahi kucheza nage, kwa hiyo mzuka wa nage na ufahamu, na naamini wachezaji wanatamani filimbi ilie ili waanze kazi. Moja kwa moja nitaenda kwenye ufafanuzi wa machache yaliyozungumzwa. La kwanza ni suala zima la zawadi za mwaka jana. Mimi niseme tumechukua jitihada kubwa ya kuzungumza na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Kaskazini Ayubu. Ameahidi kwamba hizo zawadi ni deni kwake na amesema atazileta, na mimi nitahakikisha zawadi zinafika. Kwa hivyo nikuombeni muwe wavumilivu, munipe fursa ya kuzisimamia, kwa sababu nafahamu kiongozi mwenzangu ana majukumu mengi, lakini nia anayo, kwa sababu mechi zilizopita nyingi tumeona jinsi alivyotuunga mkono. Kwa hivyo hili la mwaka jana kushindwa tusimtupie lawama, lakini yeye ameahidi, madhali ametoa ahadi atatekeleza. Na kwa sababu tulikuwa na sherehe za Mapinduzi, zilikuwa na mambo mengi, kila mtu alikuwa na majukumu mengi katika mkoa wake, katika maeneo yake, imekuwa ni tatizo tuweze kuimarisha mchezo wa nage, lakini pia tuweze kuona mchezo wa nage unatuletea ajira. Asanteni sana. Leo si siku ya kuzungumza, ni siku ya kuangalia mechi na kutakieni kila laheri. Atakayeongoza na asiyeongoza wote ni wa kwangu na tuko pamoja. Nawapenda sana, asanteni sana.
Ambayo tumetolewa tumepewa hapa sisi. Tayari mchezo umeshaanza. Wanaodimba ni vijana wa Karakana Ranger ambao wanaingia uwanjani ni Karakana United.
DJ, tushushie mziki. Na kilichokuwepo, mheshimiwa, ukitaka kuumwa njoo uongoze mchezo wa nage. Mitihani huku tuliokuwa nayo. Spika wa Spika Baraza la Wawakilishi na yeye anaingia hapa kiwanjani. Tumekamilika, viongozi wote tunasema wako hapa full package kwa kuongoza mchezo huu wa nage. Wanayathamini mapinduzi matukufu ya Januari 64 ya hapa Zanzibar. Hakika viongozi wetu tunakushukuruni sana sana.
Leo amefika mara ya pili katika uwanja huu, ameshakaa katika
Sasa huyo ni mtu wa pili amepigwa, mtu wa tatu yuko katikati
na tayari anaendelea kulifuata.
vijana wa United. Chupa ya ngapi hiyo waamuzi?
Hiyo ni chupa ya tatu na mchezaji ambaye yuko uwanjani ni mchezaji wa tatu ambaye filimbi imepigwa, anaendelea kulitafuta bao linalofuata, ameshatoka
United. Amepigwa.
Na sasa mchezaji wa nne ambaye yupo katika mduara anaendelea kulifuata bao lingine ambalo linalofuata kwa mujibu wa hesabu. Hile wadi hii ya Chumbuni, jimbo hili la Chumbuni tayari ameshapigwa. Huyo
Ni mtu
wa tano na ni wa mwisho kuingia kati Hili ni bao la tano.
kuingia kati wa timu ya United. Kwa hiyo naibu spika wa Baraza la Wawakilishi ni mgeni yuko hapa. Tunaye waziri wetu wa habari, vijana, utamaduni na michezo yuko hapa, na pia ni makamu mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa. Hakika tumependeza. Lakini tunao madiwani wa wadi zote mbili katika jimbo la Chumbuni wako hapa, lakini pia tunaye mbunge kwa siku ngapi kule, chupa ya sita, mtu wa tano, United wakiyafanya yao.
Mtu wa mwisho anaendelea na tayari mtanange umeshaanza mpira huu wa mashambulizi.
Mwenyekiti wa vijana wilaya ya mjini yuko hapa, pia ni mwakilishi wa vijana kwa tiketi ya vijana Uzaima yuko naye hapa akiungana na mbunge wake, wote kwa pamoja wamepatana toka mkoa wa mjini. Hesabu huwezi kuwapoteza mahesabu.
Tayari waokoaji maji wako vizuri, kila mmoja ameshapigwa.
Amepigwa mtu wa mwisho. Anda, hivi ni vitu vya kawaida, wala tusiwe na wasiwasi. DJ tupe muziki. Niseme kitu kimoja, DJ tuache. Niseme kitu kimoja, wachezaji wamerudi, mchezo. Hiyo ni chupa ya kwanza, vijana wa Rangers toka hapa jimbo la Chumbuni. Mtu wa pili.
Ya tatu kutokea ambayo wako kati, anaendelea kuitafuta namba inayofuata.
Toka kwa vijana wa Rangers, lakini leo tuna refa toka mkoa wa Kaskazini. Tunapumzika kwa muda wa dakika 5, wale wasanii wetu
Pia hata TV pia tutaona, pia mitandao ya kijamii online. Tayari wanaendelea, ni mchezo unafuata, ameshapigwa. Ni mchezaji wa kwanza alivalia jezi namba 9 Karakana United akikaa pembeni, anafuata ni wa pili, anaendelea kutafuta chupa ambayo inayofuata. Watu wote warudi kule, ipita ni kupite, watu wanatakiwa watulie, wasivuke mpaka. Hii ni chupa ya 11. Mchezaji namba 15, mchezaji wa pili ndiye ambaye yupo uwanjani. Tayari ameshapigwa mchezaji alivaa jezi namba 15, mchezaji wa pili katika wale ambao watano wanaingia. Huyo ni watatu, yupo katika duara, anatafuta namba ambayo inafuata mbele yake kuhakikisha kusonga mbele. Hiyo ni chupa Ya 12. Utulivu baridi imo katika miili yetu na tunashuhudia mtanange unaendelea. Mchezaji wa pili yumo katika uwanja huu ama yumo katika duara. Shukrani sana kwa wale wote ambao tunashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa mwamko wao kuhakikisha kwamba wapo pamoja na wachezaji wa timu mbalimbali. Hiyo ni chupa ya 13. Vizuri, yupo vizuri na tunaendelea tunapata vitu vingi kutoka kwake. Haya, ameshapigwa mchezaji wa tatu aliyevaa jezi namba 12 yumo katika duara, alivalia jezi namba 5, ikiwa ni hiyo ni chupa ya 14, ya 14 United. Wanadima ni Karakana Ranger, mbunge wao ni mmoja tu, Mheshimiwa Ussi Salum Pendeza Amjadi, mwakilishi akiwa ni mmoja tu, Comrade Miraji Hamisi Kwaza. Lakini pia tunaye mwakilishi viti maalum kundi la UWT, kikundi kipi? Haya, ameshapigwa, alivaa jezi namba 5. Usawa dimaji, tunaambiwa hapo, turudi hivi kidogo, tunaambiwa hapa na wasimamizi, kamanda, tunaambiwa wapo kwenye goli, warudi hivi. Tunaambiwa hapo mliokaa kwa dimaji, tunatakiwa tufuate maelekezo wananchi, turudi nyuma. Turudini nyuma, tufuate maelekezo, tufuateni maelekezo kina mama, tufuate maelekezo huko, tufuate maelekezo, tufuate maelekezo, tunatakiwa turudi nyuma. No. Ya 16, kumradhi, ni chupa 16 nimeambiwa. Nimeambiwa 16, 17. Dogo vipi? Ya 17. Haya, 17. Ya 17. Hiyo ni chupa ya 10. Tunaambiwa mchezo huu saa 3 usiku wa leo kupitia Zanzibar Cable TV, ama itakuwa ni rekodi kwa wale ambao umeme umezimika, basi tutaonekana, tutajiona kupitia Zanzibar Cable TV ukiwa na kingamuzi cha Zanzibar Cable. Ni chupa ya 20. Mbele na Chumbuni.
Hao ni vijana Karakana Ranger wakiwa na chupa zao, wakiwa na chupa 7 katika chupa ambazo zilizojalizwa na vijana United. Tunaambiwa kwamba kutakuwa kuna viongozi wengine wameshafika, mwakilishi kundi maalum la vijana pamoja na mheshimiwa mbunge viti maalum kundi la vijana. Mko vizuri, ukihakikisha kwamba mko tunasema mubashara. Badala ya hapo tunaambiwa kutakuwa na zoezi la ugawaji wa zawadi kama zipo, alama zimeshafika, maelekezo tunasubiri. Hiyo ni chupa ya 9. Ana Ranger akiwa ni mtu wa 5. Tunaomba makamanda, tunaomba sasa maelekezo yatolewe, watu wote wawe nje, warudi katika sehemu zao. Tunaomba sasa makamanda hata ambaye shusha biti tafadhali.
DJ.
Tunaomba watu wote wakae chini. Tunaomba makamanda sasa pate maelekezo.
Mashabiki wasiingie uwanjani. Mashabiki wasiingie uwanjani.
Tunaomba watu
Sana. Kapteni akae mwisho, niendeni Magic Nage. Kapteni akae mwisho, wamebakia anza twende. Kapteni akae mwisho. Twendeni mbio mbio wana michezo. Twendeni, jikazeni wana michezo. Tunaanzia kule, kule unaanzia. Anza kwa mheshimiwa na huko mtarudi, twende mbio mbio. Kapteni akae mwisho. Hawa ni vijana wa Rangers. Unarudi huko mwisho ulipopita. Lazima msalimie kaimu katibu mkuu. Amefanya kazi kubwa kwenye uchaguzi huo. Kuna siri nitakupeni mzee wa kanyaga kanyaga. Ameweka historia, naibu katibu mkuu wa mwanzo hapa Zanzibar kuchukua majimbo mengi ya nchi hii. Hongera sana Dr. Mabodi. Kapteni wa Rangers ambaye anakwenda kupokea kitita cha shilingi 500,000 za Kitanzania zinakabidhiwa na waziri wetu wa michezo. Zinyooshe juu watu wazione. Wamepokea keshi. Sasa tunakwenda kwa mabingwa wa kihistoria kwa mara Tanzania bara. Wameweka historia hapa ndani ya Zanzibar, wamejirudia tena katika historia yao. Huo ndio ukweli uliokuwepo. Ni vijana wa United. Piga makofi kwa United. Hawa wamerudi katika ubora wao. Mwaka jana waliteleza, Lakini wamejifundisha mwaka huu wamechukua ubingwa wao. Hiyo ndio kawaida yao. Hawa ni Vijana United wanakwenda kuchukua shilingi 800,000 za Kitanzania. Kapteni akae mwisho. Hakuna magumashi, pesa amepokea kiwali. Hongera sana kwa Vijana United, makofi kwao, mabingwa wa kihistoria. Kuna mtu ana chuki? Kuna mtu alionuna? Hawa si ndio United? Kwa hiyo kwa haya machache niseme
Nage oye! Nage oye! Ndugu wachezaji na ndugu viongozi waandaaji mbalimbali wa kamati wa Nage, tumekaa na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kama mlezi wetu. Tumeliona kuna jambo moja dogo lakini kubwa. Kuna waandaaji, kuna waamuzi, kuna vijana wetu waliotusaidia ulinzi. Tungetamani na wao wapate angalau pesa maji ya kunywa. Kwa hivyo mimi na naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi tutachanga kiasi cha shilingi 500,000 tuzilete kwa kamati na wao waweze kupata angalau maji ya kunywa ili wapate nguvu na hamasa ya kuendelea kuandaa mashindano yetu. Kwa hivyo kesho nitawasiliana na rais wa chama cha Nage ndugu Haji Kaka na nitamkabidhi kiasi cha shilingi 500,000 ambazo zimetoka kwangu mimi na mheshimiwa naibu katibu mkuu. Asanteni sana na kutakieni kila laheri. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viva vijana, viva! Asanteni sana, asanteni.